Pale kile kitu kiko tayari.
Yeah.
Kuna wale ambao wamefuata ubao kule, mmepata vizuri.
Kila kitu sawa.
Kaburi kule mmeenda mmeangalia, watu wamechimba, kila kitu tayari.
Kila kitu kiko sawa.
Sasa hapa kuna jambo la aibu hapa. Nasikia minong'ono upande wa kina mama kule. Wanasema haiwezekani mpaka sasa hivi Chimami hajafika kwenye msiba wa shangazi yake. Kuna vitu kule vya wanandugu, inatakiwa yeye awe chumbani kwa sababu yeye ndo mtoto mkubwa katika ukoo wetu. Na aliokufa ni mwanamke mwenzie.
Kweli kabisa.
Nyie mmewasiliana naye kasemaje?
Mzee, mimi nimeshampigia simu na akaniambia nipo njiani nakuja. Lakini sasa cha ajabu nimekuja kuona kwamba amekuwa kimya. Nikajaribu kumpigia tena, simu yake haipokelewi.
Sei, hebu mpigieni sasa hivi simu yangu mimi nimeiweka bondi kule, kuna masuala ya chakula alikuwa hayajakaa sawa.
Sasa kaka, na wewe simu muda wa kuweka bondi kwenye msiba kweli?
Sasa yule mangi unafikiri anaelewa kwamba sisi tumefiwa? Kilo 50 za mchele. Kataka simu. Afu mimi kuchangisha changisha sitaki, mimi bango sipendi iwe na daftari. Eti nimtukane kwanza vyanguuni mshenzi huyo.
Imekatwa.
Hebu mpigieni mume wake. Chimami huyo. Yaani yeye limekaa kimapenzi mapenzi tu na mmeo huko saizi watu wako katika mambo ya msingi, usikute wao wameenda saluni. Lete ni mtukane, hakuna kumwogopa.
Imekatwa na hii.
Hapa kwa John.
Sasa sijajua wana shida gani hao watu.
Lakini taarifa si tuliwapa mapema.
Mzee, mimi nimempigia na nimeongea naye kabisa. Kila kitu tumemalizana naye. Kaniambia nipo njiani nakuja, lakini nashangaa simu haipokelewi, mwisho wa siku inakatwa. Ya mume wake ndio hivyo na yenyewe inakatwa na haipokelewi.
Kaka, hii dharau.
Nini dharau wewe?
Unajua kila siku nakwambia ukicheka na
Mzee, samahani. Kule mashehe washatoa maiti, tunaswalia, mnahitajika haraka jamani.
Unataka kuongea uongo gani? Aibu gani mwanangu umeifanya hapa? Shangazi yako anatoka yeye na kuja mimi. Anakufa marehemu mama yako, anakuchukua, anakulea kwa mapenzi na nidhamu ya hali ya juu mpaka anaenda kuzikwa. Hujapata bahati ya kuiona sura yake ya mwisho, na hauna sababu, ni ujeuri tu.
Baba, na ndo maana nilikuja hapa mara ya mwisho nikaja kukuomba kuachana na mume wangu. Lakini baba, ulinitolea maneno machafu, ukanitukana, ukaniambia niende nikamalize. Mimi mwenyewe nilishajua ndoa yangu ni ngumu, imenishinda babangu. Ona, huyu shangazi aliyenilea, shangazi aliyenisomesha kwa nguvu zake zote, anaenda kufa nisimzike.
Bwana, nataka kujua, nitakutandika. Nataka kujua sababu iliyofanya wewe hukuweza kufika msibani jana.
Kilichotokea ni kwamba simu mlivyopiga kwamba shangazi amefariki, yule bwana hakutaka kuniamini, hakuamini kabisa kama mimi nimefiwa. Akachukua akanifungia mlango akaondoka. Hivi ninavyokuambia amerudi asubuhi, asubuhi ya leo baba.
Basi mama, basi. Sasa kama mambo yamekuwa namna hiyo, nikiwa kama baba na kichwa cha familia, kuna uwajibu wa kufanya jambo.
Wewe Jamani.
Wewe
Chimami jamani. Hey, jamani sijapata kuona Chimami wewe Chimami.
fadhila na mwili umepata na umenenepa,
Jamani shoga kweli. Asante shoga yangu.
hakuna mtu mwembamba nimeamini.
Tangu chuo wewe ulikopo ndo kwingwengwe, ndo ulikopo mwembamba, yani wewe ndo, yani si ndo tuko tunakutegemea wewe, mdogo ndo tulai na wewe tusibanane. Leo umepata unene kama hivi shoga yangu.